Aerocube Actus. Okay, asante sana wapendwa watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Jinsi unavyoona hapa tuko Maishara Promo, watu tunaingia na unajua kwamba Maishara Promo inakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo inakuwa inaonyesha vitu tofauti tofauti, na tukizungumzia vitu tofauti tofauti, basi na kunakuwa na wasanii vile vile tofauti ambao wanapatikana ndani ya Maishara Promo. Tukizungumzia vitu tofauti, ni kwambie tu ya kwamba kuna vitu kama mafuta ya kujipakaa na vitu vingine, muziki pia sinema, kitu kama na kile pale. Sasa tuna moja kati ya wasanii toka Maishara Promo. Leo nikuelezee tu ya kwamba bwana, subiri tumfanyizie kama surprise. Kangu Mr. Key, mjambo kwanza.
Ya, yap, amjambo sana Arich.
Niulize tu kakangu Mr. Key, bwana, leo unaonaje hii surprise? Watu tunakuja mpaka ndani.
Yap, na nafurahi sana, nafurahi sana.
Nafurahi sana.
Tunajua surprise ikuwe ndogo ikuwe kubwa inakuwaga tu ya kuleta furaha.
Kitu bora kabisa. Bwana, nizungumzie kwa siku ya leo. Watu wametuambia kama hukuvuka sababu watu tulikuwa tunatarajia kwamba utakuwa Burundi, lakini wakati tulisikia tu kwamba uko Bukavu, watu tumejiunga kwa siku ya leo. Kwa nini hukuvuka?
Ya, mimi ndo nimechelewa, so mipaka wamefunga na nipo pale, yani nimefika nyuma.
Imekuwaje? Naam. Umefika nyuma.
Ya, yani wanafungaga kenze juste. Mimi nimefika kenze na dakika kama 10, wakasema huwezi tena vuka.
Kenze juste. Gisi unavyomsikia jamaa anaitwa Mr. Key. Mr. Key toka Maishara Promo tuko naye kwa siku ya leo, amechelewa kuvuka na ndio maana kwa siku ya leo tumembatia, sababu kwa sasa anaishi Burundi na tuko naye hapa kwa siku ya leo. Kakangu Mr. Key, tuseme tu unaendeleaje kakangu?
Ya, naendelea vizuri, labda hali ya afya ndio ilikuwa mbovu kidogo, lakini kwa sasa we are
Haiko poa. Hata sisi pia tunasikia sauti haitoki vizuri, lakini tunapambana tu tunaita kwa
yeah, asante sana. Kwa sasa ni fresh kabisa.
fresh kabisa. Kakangu, tulisikia uko unaandaa kitu, unaandaa album yako Maria, sijui mikakati inafikia sehemu gani?
Yeah, Maria, nasema kwanza sorry kwa mafans wote wa Bukavu kwa sababu Maria tuliannounce mbele, nadhani unakumbuka pia, lakini tulikuwa kutana studio nyingi, yani kuna kama ubovu, hawataki contrat ziendelee mzuri, nikaamua kusimamisha kwa sababu tuko najenga studio.
Okay. Okay. Okay.
Sasa hiyo wamemaliza yani kublend, tunabakia tu kutia ya audio Lawi Record.
Studio audio ama videos? Okay.
Kwa sasa ndaachia kazi zote kabisa, na hapa samedi niko kwenye Viva Hotel hapa Rwanda, ndaachia video, nitashoot video ya nyimbo Oya pia na Maria namalizia pale.
Okay. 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 Maria inakuja na nyimbo ngapi?
Ya Maria inakuja na nyimbo 12.
12.
Yep.
Ah, tayari nyimbo 12. Yapi nyimbo bora kulingana na wewe?
Yeah, nyimbo bora ndo ndasema zote ziko bora,
Zote ziko bora, lakini bora zaidi kuliko zote gani?
lakini kwa surprise ya Radio Slam Maria ilifanya maajabu sana.
Kulingana na wewe lakini. Ndio. Kweli.
Yep.
Asante. Na nyimbo ngapi ushawahi ziachia kwenye platform?
Yeah, nyimbo ambazo nimeshawaiachia kuko My Quality, the first song, kuko Come Back to Me, afu kukakuja Maria, kisha nikaachia Weekend.
Okay. Okay. Weekend.
Yeah.
Mr. Key, kwa nini umetoka Bukavu kwa sasa uko Burundi? Kama watu ukituelezea kwa nini umetoka Bukavu, umekimbia ama imekuwaje?
Mimi sikukimbia, labda ni mipangilio tu ya kazi. Wamesema toka Bukavu uende tumikia Burundi, kwa sababu Burundi kuna tuseme kuna opportunities za mingi sana kuhusu wasanii huko, connection iko low, yani haina bei.
Okay. Okay.
Saa zote unaweza kupromote kazi zako na kule kuna heshima nyingi kuzidia huko Kongo.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumalizia, message kwa mafans wako ambao wangependa wakusikie kwa mara nyingine tena.
Yeah, message kubwa, message kubwa, naambia huu mwaka lazima tutumike, lazima tutumike kabisa.
Okay. Huu mwaka mwaka wake.
Huu mwaka utakuwa mwaka wangu, watasikia vitu vizuri, projects ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Ah, okay. Kabisa. Kabisa.
Labda long time sijawatia kapela.
Ah, kama kawaida.
Kuna nyimbo moja style ambayo sijawahi fanya, lakini naamini itafanya kazi sana.
Okay. Itatoboa tu.
Nyimbo ni trap, yani itakuwa kama trap ya gospel.
Okay. Okay.
Ya ndaanzia na couplet ya pili ya Baba gari show me, show me the way.
Twende, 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 twende.
Mateso mengi tumetoka far away. Mziki kwetu eti tuna joke. Hela won't play, this time tuna enjoy. When the God say yeah, nobody can say no. When the God say yeah, nobody can say no. Yeah, tumeshafika na sindo Maishara Promo, tunawaziba mdomo masinichopata somo.
Usitie vipimo, kwetu hakuna vipimo, mipaka tumevuka na tumevishwa vikomo. Komi kamanda, kamando mapambano, hata risasi nyingi masherejeshi ko imara. Komi kapita, kapita mapambano, hata zoruba kali, chombo cha kiko spidi. Yeah.
Asante Mr. Key. Nyimbo hiyo inaitwaje tena?
Itaitwa Baba God.
Baba God.
Yeah.
Habari, tunakuwa tunakushukuru sana kakangu Mr. Key.
Asante.
Tunakuwa tunashukuru, tunaachia hai kwa kaka yetu Albert Bing.
Yap.
Najua kama tunakuwa tunatufuata hii itamfikia hii.
Yes, Ven Media, Sven Media.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Na napenda sana.
Bana, tunamalizia hapa kipindi chetu, kipindi Mtazamo wa Wasanii. Tulikuwa live ndani ya Maishara Promo. Jinsi unavyoona pale ni kitu ambayo inakuwa inahusika na kuisha, jinsi nilivyokuambia, mafuta ya kujipakaa. Vile vile inakuwa na wasanii ambao wanafanya sinema moja, wengine wanafanya music, na kwa siku leo tunakuwa tunamalizia hapa kwa siku ya leo. Asanteni sana. Aerocube